Mgeukie Mwokozi, jitenge na uovu na dhambi. Yesu angoja ufike, usiangamie milele. Umgeukie Mwokozi, jitenge na uovu na dhambi. Yesu angoja ufike, usiangamie milele.
Mpendwa,
Mpendwa, unafurahia maisha na mambo ya dunia. Baada ya muda kitambo utahukumiwa na Mungu. Mpendwa, unafurahia maisha na mambo ya dunia. Baada ya muda kitambo utahukumiwa na Mungu. Jirekebishe.
kwa nini kujiangamiza katika tamaa za huku? Kwa nini kujiangamiza katika tamaa za huku? Dunia inakudanganya, itakuharibu. Dunia inakudanganya, itakuharibu. Usipoteze muda wako katika mambo ya dunia. Mkimbilie Mwokozi, atakupokea kwa pendo. Umgeukie Mwokozi,
Umgeukie Mwokozi, jitenge na uovu na dhambi. Yesu angoja ufike, usiangamie milele.
Umgeukie.
Umgeukie Mwokozi, jitenge na uovu na dhambi. Yesu angoja ufike, usiangamie milele.
Je, mwisho utaona wapi mahali pa kujisitiri? Je, mwisho utaona wapi mahali pa kujificha? Dunia inakupotosha, utakosa makimbilio. Dunia inakupotosha, utakosa makimbilio. Kumbuka yote yatapita, dunia itachomwa moto. Vyote vitateketea, lakini neno la Mungu ladumu milele. Ujipatanishe na Mungu, rafiki usichelewe. Ujipatanishe na Mungu, rafiki usichelewe. Ukimkataa Mwokozi, utatupwa nje gizani. Ukimkataa Mwokozi, utatupwa nje gizani. Mpe Yesu maisha yako ayatawale. Yeye kiongozi mwema, atakuongoza vema. Mpe Yesu maisha yako ayatawale. Yeye kiongozi mwema, atakuongoza vema. Yeye kiongozi mwema, atakuongoza vema. Umgeukie Mwokozi,
Umgeukie Mwokozi, jitenge na uovu na dhambi. Yesu angoja ufike, usiangamie milele.
Umgeukie,
Umgeukie Mwokozi, jitenge na uovu na dhambi. Yesu angoja ufike, usiangamie milele.
umgeukie Mwokozi,
Umgeukie Mwokozi, jitenge na uovu na dhambi. Yesu angoja ufike, usiangamie milele.
Umgeukie.
Umgeukie Mwokozi, jitenge na uovu na dhambi. Yesu angoja ufike, usiangamie milele.
Neno litasimama, neno litasimama, Ya ulimwengu yatapita, bali neno litasimama. Neno, neno la Yesu,
Neno litasimama. Neno litasimama.
neno la Baba,
Ulimwengu yatapita, bali neno litasimama.
neno litasimama, neno litasimama. Ya ulimwengu yatapita, bali neno litasimama. Neno, neno la Yesu, neno la Baba,
Neno litasimama. Neno litasimama. Ulimwengu yatapita, bali neno
yende mbele injili ye, yende mbele, yende mbele injili ya Yesu.
yende mbele. Yende mbele.
Ndo maana
Ndo maana tunawaambia yende mbele. Ndo maana tunawaambia yende mbele. Ya Yesu yaokoa,
yaokoa injili ya Yesu.
yaokoa.
Ndo maana tunawaambia yaokoa.
Tunawaambia yaokoa. Ndo maana tunawaambia yaokoa.
Ndo maana tunawaambia yaokoa. Ndo maana tunawaambia yaokoa.
Tunawaambia yaokoa. Ndo maana tunawaambia yaokoa.
Ndo maana tunawaambia yaokoa. Ni mupanga injili ye, ni mupanga, ni mupanga injili ya Yesu.
Oh, ni upanga, ni upanga,
Ndo maana tunawaambia ni upanga.
yani upanga.
Ndo maana tunawaambia ni mpanga.
Tunawaambia
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Jamani, furaha ipo. Furaha ipo. Onyesha furaha yako kwa kupiga makofi. Basi tunafika kipindi kizuri sana cha kusikiliza neno la Muumba,
It's a good time to listen to the word of the Creator,
Muumba wetu,
our Creator, our God.
Mungu wetu. Karibu dada Mariamu kuombea mahubiri ya leo.
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa kutuwezesha kufika katika kipindi hiki ambacho ni chakula neno lako, ambacho ni chakula chetu cha uzima, chakula cha nafsi zetu. Tunamkabidhi mhubiri mikononi mwako Yesu. Baba, asiwe ni yeye bali awe ni wewe Bwana, ukafundishe, ukaribie, ukuone, e Bwana, utubariki katika jina la Yesu Kristo. Neno lako lizame ndani mwetu, e Bwana, litubadilishe, tusiwe tu wasikiaji bali tuwe watendaji katika jina la Yesu Kristo. Na wale ambao wanatusikiliza kwenye mitandao, e Bwana Yesu Kristo, useme nao, e Bwana, nong'oneza na mioyo yao, e Bwana, uwabadilishe wakufanane katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba machache katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Basi tufungue Biblia zetu.
Let's open our Bible.
Ile jana tuliongea kuhusu dalili za siku za mwisho,
Yesterday we talked about the signs of the last days.
na kama vile tulivyoongea jana,
And like how we talked yesterday, Christ is coming.
Kristo anakuja, lakini vile vile mpinga Kristo naye anatayarisha kuja kwake.
But also, the Antichrist is also preparing for his coming as well.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kama vile watu wa Mwenyezi Mungu,
So like the people of God,
inabidi tujiandae
we have to prepare ourselves
ili tuweze kujua dalili za siku za mwisho na dalili za ujio wa mwana wa Adamu.
so that we can know the signs of the last days and the signs of the return of Son of Adam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya maneno haya ninawasihi
These words, I beg you, or I urge you,
tuweze kuyachukulia na seriousness.
we shall take it with all seriousness.
Hatuongei akili ya mwanadamu hapa,
We're not speaking the mind of a human here,
bali tunaongea neno la Mwenyezi Mungu.
but we're speaking the word of God.
Ukidharau haya maneno, utajikuta unaingia katika mtego wa Ibilisi na utaiacha imani.
If you neglect these words, you find yourself in a trap of the devil, and you will leave the faith.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Chukulia maneno ya Mwenyezi Mungu na seriousness.
Take the words of God with all seriousness.
Kanisani hatuji kucheza mangoma tu.
We don't come to play Dance the drums from the drums only.
Tunakuja tusikilize neno la Mungu.
Dance to the drums. We come to listen to the word of God.
Hata kama tutaimba, tutacheza ngoma, tujue tunamwimbia nani
Even if we will sing, we will dance to the drums. But we have to know who we are singing to.
na tujue tunapigia nani ngoma.
And we should know who we are playing the drums to.
Bwana Yesu asifiwe.
Four.
Tumejifunza jana kwamba Israeli nayo ilipiga ngoma kwa miungu,
Yesterday we learned that Israel also played the drums for other gods, plural.
wakacheza vile vile
And they danced as well
kwa kimuungu, the golden calf.
to an idol.
Jamani, tunasikilizana?
Amen.
Sasa sisi hatupendi tuwe hivyo.
We don't want to be like that.
Nitawaambia kuna kipindi
There's a time
ambacho Israeli ilianza kuasi,
that Israel started to rebel
wakakuwa na agano la Mwenyezi Mungu.
and they had the covenant of God.
Wakati ilipofika wapambane na Wafilisti,
The time for them to fight with the Philistines,
wakapeleka agano la Mungu kusema kwamba watashinda.
they went with the covenant of God saying that they will overcome.
Na walicheza vile vile mpaka kiasi cha kusema kwamba Wafilisti waliogopa na mtetemeko wa ardhi juu ya michezo ambayo walikuwa wanacheza.
And they danced as well. Till Philistines started shaking because the Israelites were dancing and the Philistines were alarmed or scared.
Lakini walikuwa na sanduku la agano pasipo nguvu za Mwenyezi Mungu.
They had the Ark of Covenant without the power of God.
Na mpaka wakaenda kwenye vita wakapigwa na hilo hilo sanduku la agano,
And when they went to the battle, they were with the Ark of Covenant.
na sanduku la agano likapelekwa.
The Ark of Covenant was taken away from them.
Wao walipeleka sanduku la agano wakizani kwamba litawasaidia katika kupambana.
They brought the Ark of Covenant thinking it'll help them through the battle.
Lakini tayari Mungu alikuwa ameshawaacha tayari.
But God was not with them.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Japokuwa walikuwa na hilo sanduku la agano, the Lord has already left them.
Though they had the Ark of Covenant, Bwana aliwaacha tayari.
Sasa na sisi hatupendi tuwe kanisa,
And we don't want to be at church of dancing to the drums,
tuwe wacheza mangoma, tuwe tunaimba kwaya, lakini tayari Mungu ameshatuacha.
singing choir, but God has departed from us.
Na namna gani Mungu atatuacha?
How will God leave us
Tukiondoka katika neno lake,
if we go against his word?
tukianza kuishi kinyume na maneno yake,
If we start living against his words,
pale tutakuwa tunaishi pasipo Mwenyezi Mungu.
we'll be living without God.
Na itakuwa rahisi sana kwa adui kutushika, kutukamata.
And it'll be very easy for an enemy to capture us.
Kwa hiyo ni jambo la muhimu sana tujue ujuzi wa neno la Mwenyezi Mungu
So it's something very important to have the knowledge of the words of God
katika kipindi hiki cha maasi.
in these days of rebellion.
Leo nilipenda
Today I wanted
tuweze kugusia zaidi
to touch upon
siri ya mpinga Kristo
the secret of the Antichrist
ama siri ya uasi.
or the secret of rebellion,
Maana tulijifunza kwamba anatenda kazi katika siri.
because we learned that he does work in secret.
You see, the lawlessness, it's working but in secret.
Wasio na sheria wanatumika kazi ila sirini.
Anatumika sirini, hiyo inamaanisha apende ajulikane.
They work in secret. That means they don't want to be known.
Ila sasa sisi tumjue kupitia nini?
But as we should know him through the word,
Kupitia neno, ili tuangalie namna gani tutakavyotembea.
so that we could see how we will know.
We can walk according to the norms of God.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kinachoniogopesha zaidi
What's scaring me the most is
ni kuona kwamba
seeing that
watu
people,
tumekuwa waasi
we have become rebellious people.
na tuko kwenye kipindi cha mwisho.
And we're in the last days.
This is not normal time.
Hii haina kawaida.
Ndugu yangu, tufungue kwenye kitabu kile kile cha Watesalonika pale pale kwenye tulikuwa. Tugusie leo kuhusu siri ambayo inayotenda kazi.
Let's touch upon the secret that works.
Watesalonika wa pili,
2 Thessalonians
ile sura yake ya pili, tutaenda kwenye mstari wake wa 7.
chapter 2 verse 7.
Wathesalonike wa pili sura ya 2 na mstari wa 7. Maana ile siri ya kuasi
Ile siri inaitwa a secret.
Inaitiwa siri.
hivi sasa inafanya kazi.
Hivi sasa inafanya kazi.
Now it does work.
It's a secret.
Amen. Ni siri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Inaitwa siri, a secret.
Inaitwa siri. It's a secret.
Hivi sasa inafanya kazi.
Now it's working.
That's right.
Ndugu endelea.
Lakini yuko azuiaye sasa
Huko ambaye anayezuia hiyo siri isifanye kazi
There's somebody that's holding that secret to not work.
hadi itakapoondolewa.
hadi itakapoondolewa,
Hapo ndipo atakapofunuliwa yule mwasi.
yule muasi atakapofunuliwa. Lakini sasa kazi, nguvu zake zinafanya kazi.
His power is working.
You see that? It's working in secret.
Inatumika kisirisiri.
Nguvu zake zinafanya kazi, zinajificha.
Its power, it's hidden.
It hidden, people cannot see it.
Inafichwa, watu hawawezi wakaona.
Lakini kama gisi maandiko anasema kila kitu kina wakati wake.
However, like the scripture says, everything has its time.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivi hiyo siri haijafunguliwa hivi, haijafunuliwa,
Now that secret hasn't been revealed,
ila inafanya kazi in a secret.
but it's working. Sirini.
Ni kama vile wachawi wanafanya uchawi kisiri, hawapendi waonekane.
It's like witches. They're doing witchcraft secretly. They don't want to be seen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawapendi waonekane, wanajificha.
They don't want to be seen. They are hiding.
Na ndio maana hata wakija nyumbani kwako
That's why even when they come to your house,
wanakuja kisiri.
they come secretly. Yes.
They can be outside, you cannot see them.
Wanaweza wakawa nje, huwezi ukawaona. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Na hizo nguvu za ibilisi zinatenda kazi kisiri,
And those power of the devil is working secretly.
nguvu za uasi.
The power of rebellion.
That's what we are seeing.
Lawless. Amen. That's what we're seeing.
I just don't want us to shout today. No, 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 no. I want us to have a knowledge.
Sitaki tulalamike leo, nataka tuwe na maarifa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuwe na ujuzi.
I want us to have knowledge.
Ndio maana ile jana nilikwambia, when you go back home, sit down, watch again, learn.
That's why yesterday I told you, unapoenda nyumbani, kaa chini, angalia ile video tena, pata mafunzo.
That's right.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Tusipende ya show, ya show, ya show, ya show.
There's no like hyping and all that.
No. Have the knowledge.
Uwe na maarifa.
Maana tusipojua hivi tutajikuta kwamba tunamuomba Mwenyezi Mungu, tunamwimbia, kumbe tunamwimbia Mungu mwingine.
Because if we don't know that,
Amen.
we'll find ourselves dancing and praying, but we're doing it to another God, a different God.
Tutajikuta kwamba utazani kwamba unaongea na Mungu, kumbe unaongea na Mungu mwingine.
You will think you're talking to God, but you're talking with another God, a different God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo nguvu za it is secret is working now.
So, ni siri ambayo inatumika.
Ndugu endelea.
Ambaye Bwana Yesu atamvua kwa pumzi ya kinywa chake na kumwangamiza kwa dhihirisho la kuja kwake.
Bwana Yesu, pumzi ya kinywa chake. Okay. Hizi siri kama inatenda kazi, hebu tuangalie inatenda kazi namna gani.
This secret, if it's working, let's look how it works.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana ni nguvu, it's a power.
Because it's a power, ni nguvu.
It's working.
Inatumika.
It's at work.
Iko kazini.
Now, how this secret is working?
Ni namna gani siri inatenda kazi?
Ndio hivyo.
Au inatumika? Yes.
Tujue inatenda kazi namna gani.
Let's know how it works.
Maana kama inatenda kazi, inabidi kazi yake iweze kuonekana.
Because if it works, his work has to be revealed.
Ndugu yangu, kama unaweza ukanifix hii sauti na nasikilika kama kikopo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
We need to see how this secret is working.
Inatubidi tujue jinsi hiyo siri inatenda kazi.
Maana ina nguvu na
Because he has power and it works.
inatenda kazi.
It's working.
Maandiko anasema hivi, kutisa, this man will come to do the work of Satan. Mpinga Kristo atakuja kama vile mwanadamu na atakuja kufanya kazi ya ibilisi.
The Antichrist will come like a human. And he will come to do the work of the devil.
Lakini kwenye maandiko tukaambiliwa kwamba wapinga Kristo wameshakuwa wengi.
But in the scriptures we are told that Antichrist are many.
They are already many.
There are many.
Na wana nguvu za nani? Za ibilisi.
And they have the power of the devil.
That's right.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wana nguvu za nani? Za ibilisi.
They have the power of the devil.
Wanatumikishwa na nguvu za nani?
They are being used by the power of the devil.
Za ibilisi. We need to know that.
Inabidi tujue hilo.
9 ndugu. Soma 9.
Tunasoma 9. Kuja kwa yule mwasi ni kazi ya shetani,
Kuja kwa yule muasi ni kazi ya shetani.
atumiaye uwezo wote,
Shetani anatumia nini?
uwezo wote,
All his might.
Napenda tujue hapo.
I want us to know that
Ibilisi naye anatumia nini?
the devil uses
uwezo.
Haleluya Bwana.
His might as well.
Anatumikisha wanadamu nao.
He used humans as well.
Kama jinsi mpinga Kristo atakavyokuja,
Like how an Antichrist will come, will wear a flesh, but that flesh will be a spirit of the devil inside.
atavaa mwili. Lakini ule mwili mtakuwa roho ya nini? Ya Ibilisi. Kama vile pepo ili aweze kutenda kazi ni lazima aingie katika mwili wa mwanadamu.
Like how a demon, so he can work, he must enter into a human's body.
Now you see that?
Unaona hiyo?
Ni lazima aingie katika mwili wa nani?
He must enter into a human's body.
Wa mwanadamu. Maana kipindi hiki kuna watu ambao wanatumikishwa na mapepo
Because this time, there's people who are being used by demons, but they think they have God.
ila wanadhani wana Mungu. Kumbe ni kazi ya Ibilisi ndani mwao.
But it's the work of the devil inside them.
Haleluya Bwana.
Amen.
Maana waabudiwa wa kweli kama jinsi tulisema, naamini haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu,
Because true worshiper, like we said yesterday, I believe this is the word of God.
That's right.
watamwabudu katika roho na kweli.
They will worship God in spirit and truth.
Roho na kweli ni neno la Mwenyezi Mungu.
Spirit and truth is the word of God. Amen.
Sasa huyu mpinga Kristo atakuja na nguvu.
Now the Antichrist will come with might,
Nguvu gani ndugu?
Ndio, tunasoma.
Atakuja na nguvu. This man, uwezo wote, ishara na ajabu za uongo.
Atumiaye uwezo wote, ishara na ajabu za uongo. Yes.
signs and wonders that serve the lie.
Haleluya Bwana. Ishara na ajabu
What wonders and signs
Za uongo.
za uongo.
that serve the lie.
Na watu wengi watamfuata.
And many will follow him.
Kama gisi tayari watu ambao wanaomtumikia Ibilisi ni wengi,
Like how people who are working for the devil are many.
wanatumikishwa na Ibilisi.
They're being used by the devil.
Ibilisi ndani mwao anawapatia ability kufanya maajabu ya uongo.
The devil inside them is giving them the ability, uwezo, of doing wonders of lies.
Napenda uweze kujua hivyo.
I want you to know that.
Haleluya Bwana. Sio kila mtu ambaye anakuja na Bwana Bwana
It's not everybody that comes with Lord, Lord.
ndiye ana Bwana.
It's the one who of the Lord, the actual Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana mpinga Kristo naye atakuja naye.
Because the Antichrist will also come.
Siri ya uasi.
The secret of rebellion.
Ndugu yangu soma tena.
Tunasoma 9. Kuja kwa yule mwasi ni kazi ya shetani.
Kuja kwa yule muasi ni kazi ya shetani.
Yes.
Haleluya Bwana. Na
Amen.
Amen.
tunajua kwamba Ibilisi ni muasi tangia zamani.
And we know that the devil is a rebellion since in the beginning,
Jamani, tunasikilizana?
Amen.
Ni yeye ambaye aliyesababisha mwanadamu atoke katika uwepo wa Mwenyezi Mungu.
since before. It's him that who caused the human to get out from the presence of God.
That's right.
Na hiyo ni kazi mojawapo ya Ibilisi, kusababisha mwanadamu atoke katika mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
And that's one of the works of the devil, making a human getting out from the will of God.
Amen.
Tusiheshimu kile ambacho Mungu amekisema.
So we cannot respect what the Lord said.
Kwa hiyo napenda kwamba anajua kwamba kuna wanadamu ambao wanapenda maisha, wanapenda upako,
So he knows that there's humans who likes wonders. They want anointing.
wanapenda mafunuo, wanapenda kutawa.
They want revelation. They want to
Haleluya Bwana.
That's right.
be monks.
Anajua hayo yote hayo.
He knows that.
Na ndio maana wengi wanakwenda.
That's why many are going.
Haleluya Bwana.
Amen.
Lakini hakuna neno la Mwenyezi Mungu.
That's right.
But there's no word of God.
Siri ya mpinga Kristo
The secret of a rebellion.
That's right.
Hey, Antichrist, we should know that.
sisi tuweze kuijua. Haleluya Bwana. Ninapenda kaka ama dada wa kanisa takatifu asiende fasi juu kuna mafunuo,
I want brother or sister of the Holy Church not to go places because there's
That's right. That's right.
ama juu kuna watawa,
revelation, or because there's monks,
That's right.
ama juu wanaponyesha, ila aende fasi kama kuna neno la
or because they're healed people. But they should go a place
That's
ukweli.
if there's
right. That's
Haleluya Bwana.
the true word of God.
true. Go ahead, Pastor.
Haleluya Yesu.
Amen.
Haleluya Bwana.
Amen.
Go ahead.
Maana maandiko akasema hivi, mtajua kweli na kweli ndio itawafanya nini?
Because the scripture says that you will know the truth, and the truth will
Oro.
Itawaacha huru.
set you free indeed.
Haleluya Bwana.
Yes.
Amen.
Niingie katika kanisa nijue kwamba kweli hapa kuna neno la Muumba.
I shall enter into a church. I shall know that the truly here there's a word of a
That's right.
Haleluya Bwana.
creator.
Amen.
Amen.
Maana mpinga Kristo naye atakuja na nini naye?
Because the Antichrist will also come with wonders.
Maneno. Yes, sir.
Haleluya Bwana.
Amen.
Amen.
Atakuja receive.
He will come.
Si mnaona? Pokea.
Receive.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atakuja naye na mafunuo.
He will come with revelation as well.
Niko naona hivi.
I'm seeing this, I'm seeing this.
He will do all of that.
Atafanya yoyote.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Haleluya Bwana.
Yes.
Siri za mpinga Kristo inabidi tuzijue.
The secret of the Antichrist, we should know it.
Ndugu yangu endelea. Endelea.
Tasoma 10.
10.
Na katika madanganyo yote ya udhalimu
Katika madanganyo yote na nini? Na uzalimu
kwa hao wanaopotea.
kwa hao wanaopotea, madanganyo yote.
All the lies.
Bwana Yesu asifiwe.
Deceives. Amen.
Atakwambia kwamba huyu ni mtoto, uko na mimba, utazaa mtoto mwanaume.
It's say, oh, you're pregnant. You give birth to a boy.
That's right.
Wakati unakwenda kuzaa ni mwanamke.
But when you go to give birth, it's a girl.
That's right.
You ask yourself, what kind of voice did I listen to?
Unajiuliza ni sauti gani nilisikiliza? Siri ya mpinga Kristo.
That's right.
The secret of a rebellion for Antichrist.
Anza kukemea tayari.
Start rebuking already.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anza kukemea tayari.
Start rebuking.
Tuko tunaona mtu anaambiliwa
We were being told, somebody's being told, oh, your legs have been broken.
umevunjwa miguu, anatawa.
Oh, they've become monks.
Jamani tunasikilizana?
Amen.
Anatawa.
That's happening.
Kuna nini?
What's going on?
Alikuwa amevunjwa miguu.
Oh, their legs were broken.
Hivyo sasa amefanya nini? Ametawa.
Now they've become monks.
Haleluya Bwana. Maana ni siri ya mpinga Kristo.
Because it's a secret of the Antichrist.
Uulize mtu umetawa, nani amekwambia umetawa?
Ask them,
Hapana, nilivunjwa tu miguu.
what happened?
Hawa mama wakaniambia kwamba nimetawa.
They'll just say, my legs were broken. The mothers told me I became a monk.
Na mtu wamemweka hapo.
And they put them on the bed.
Kama ni dada, anapotoka kwenye utawa wanamwambia ni mwinjilisti tayari.
If it's a sister, whenever they come up from monks, they say you're an evangelist.
Anaanza kufanya nini? Kuhubiri naye.
They start evangelist, the work of
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
evangelist.
Bwana Yesu asifiwe.
That's happening.
Siri ya nani? Ya mpinga Kristo.
The secret of Antichrist.
Na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea.
Madanganyo yote ya uzalimu wa hao wanaopotea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hao wanaopotea wao ndio watadanganya.
Those who are perishing, they are the ones who will be deceived.
Endelea ndugu.
Kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli
Kwa sababu hawakukubali kupenda hiyo kweli
They refuse to love the truth
wapate kuokolewa.
wapate kuokolewa. Ni lazima kudanganya.
so that they could be saved.
Jamani tunasikizana?
Amen.
Ni lazima ibilisi akudanganye kwa sababu kwenye moyo wako umekataa kweli.
It's a must the devil to deceive you, because in your heart you've refused the truth.
Wewe uko mwanamke lakini tayari una mawazo ya kuwa mchungaji one day.
You are a woman, but you have thought of become a pastor.
Unapenda kuhubiri.
You love to preach.
Ni lazima udanganye
You must be
That's right.
kwa sababu haukupenda kweli.
deceived because you refuse
Yes, sir.
Haleluya Bwana.
to love the truth.
Haleluya Bwana.
Amen.
Ndugu yangu soma kule kusaba inasema nini? Saba pale.
Tunaenda 7 tena.
Saba pale.
Maana ile siri ya kuasi hivi sasa inafanya kazi.
Ile siri ya uasi hivi sasa inafanya kazi.
It's at work already.
Yes, sir.
Haleluya Bwana.
Amen.
Tunawaona kwenye mitandao wanawake na wao ni wainjilisti.
We're seeing them online, women. They are in evangelists.
Ha?
They are evangelists.
Ni siri ya nini? Ya uasi.
The secret of rebellion.
Unakuta wanajazwa.
They get filled.
Jiulize ni roho gani ambaye anayewajaza.
Ask what kind of spirit is filling them.
Siri ya nini?
The secret of Antichrist.
Ndugu soma pale saba. Soma pale saba.
Maana ile siri ya kuasi hivi sasa inafanya kazi.
Maana sasa ile siri ya muasi hivi sasa inafanya kazi. Haleluya Bwana. Mwanakwaya na mameshe mkanisa na mchungaji asemi kitu, ni siri ya
A choir singer with braids in church, and a pastor isn't saying anything.
Ya kuasi.
nini? Ya uasi.
It's the secret of
Yes.
Haleluya Bwana.
rebellion.
Jiulize wanakwenda kukanisa kumuomba nani?
Ask yourself, who do they go to church to pray for to?
Munamwimbia nani?
Who are you singing to?
Maana mwenye tunamwimbia yeye ni mtakatifu wa
Because the one that we sing to, he's
That's right.
watakatifu.
holy,
That's right.
Lakini sasa wewe unaimba pasipo kitambaa, unamwimbia nani?
holy one of the holy people. But you, without scarf on, who are you singing
Ndugu,
That's right.
to?
maandiko nasema nini?
What does the scripture say?
Maana ile siri ya kuasi
Ile siri,
The secret
hivi sasa inafanya kazi.
haleluya Bwana, hivi sasa inafanya kazi.
is now our work.
Haleluya Bwana.
Amen.
Ubatizo ni katika jina la Baba na Mwana na la Roho Mtakatifu.
Baptism is in the name of the Father, the Son, and the Holy
Amen.
Ni jina.
Spirit. It's the name.
Lakini ulibatizwa kwa jina gani?
What name were you baptized by?
Hajui hata jina.
They don't even know.
Na ni kanisa gani?
And what kind of church is it?
Maana siri ya nini ndugu?
Because the secrets,
Ya kuasi.
Soma soma ndugu, napenda uweze.
Maana ile siri ya kuasi hivi sasa inafanya kazi.
Ile siri ya kuasi hivi sasa inafanya kazi. Kwaya yote nzima inajaa na watu ambao wananawia.
the whole choir is filled with people who bleach.
Eh? Watu ambao wananawia mameshi, nywele fake.
Amen. They bleach their skins, yes. Braids, fake hair.
We know that ni nywele fake.
Yes.
We know that it's a fake hair.
Lakini mchungaji anaacha mtu na manywele fake.
But the pastor is leaving the person with fake hair on.
Ni nywele za kuazima
It's borrowed hair in the temple of God,
katika hekalu la Bwana. Katika hekalu la Bwana.
in the temple of the Lord.
Na ndio wanamtumikia Mwenyezi Mungu.
And those are the ones working for God.
Of course naamini kwamba mkanisa kila mtu akuje.
Of course, I believe not everybody, every kind of person shall come in the church, yes.
Kila mtu wa kila aina aje. Ila sasa wahudumu wawe tofauti na watu wanaohudumiwa.
However, servants shall be different from people who are being served.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata na katika mahospitali.
Even in the hospitals, whenever we are all sick, who will be served?
Sote tukikuwa wagonjwa, nani mwenye atatibiwa? Who is going to be the doctor, the nurse, if we are all sick?
Amen. Amen.
Ni siri.
It's a secret
It's a secret. Maana tayari mwanadamu amemuasi Mwenyezi Mungu.
because the human already has rebelled against God.
What do you go to? Unaenda kukanisa kufanya nini?
What do you go to church to do?
Eh? Watu wanaenda kukanisa kufanya nini?
That's true. What do people go to church for?
You are wasting your time.
Unapoteza muda wako.
Jamani, tunasikilizana?
Amen.
Amen.
Mtu unapoteza muda.
Wasting your time.
Mtu tunakosa kujua kwamba hii ni klabu
We fail to know that this is a club and this is a church.
na hii ni kanisa.
Differentiate.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niwaambie hivi,
Let me tell you this.
uasi
Rebellion
ni kama vile dhambi ya uchawi.
is like the sin of witchcraft.
Dhambi ya uchawi.
The sin of witchcraft.
Na kama gisi tulisema jana, Ibilisi anaandaa kuja kwake
Which, like how we said yesterday, the devil is preparing for his coming, and Christ also is preparing for his return.
na Kristo naye anaandaa kuja kwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kristo atakuja kuwakamata wale wote walio na roho yake,
Christ will come and take those who have his spirit.
na mpinga Kristo naye
And the Antichrist also is coming to do work
atakuja naye kutenda kazi kwa wale ambao walio na roho yake.
with people who have his spirit as well.
Maana kuna roho mbili, roho ya Ibilisi
Because there's two spirits, the spirit of the devil and the spirit of God.
na roho ya Mwenyezi Mungu. That's the two spirit.
Hizo ndo roho mbili.
Na hizo roho zote zinapoingia,
And though whenever those spirits come, somebody will be seen.
mtu ataonekana. Mmoja atakuwa muasi na mwingine atakuwa wa kuheshimu.
One will be rebellion. Another one will be of respecting.
Kanisa inalinganishwa na mwanamke.
The church is compared to a woman.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Tukienda katika maandiko,
Whenever we go to the in scriptures,
tugusie mfano wa Esther
an example of Esther, in the book of Esther.
katika kitabu cha Esther. Ndugu yangu atutafutie pale. Katika kitabu cha Esther tunakwenda kuona wanawake hawa wawili,
In the book of Esther, we're seeing two different women
Vasti na Esther.
and Esther.
Jamani, tunasikilizana? Hiyo inaashiria kanisa na ulimwengu.
That shows the church and the world.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa na ulimwengu.
The church and the world.
Okay. Mungu alituumba sisi sote,
God created all of us,
lakini tukawa waasi.
but we became rebellion people.
Ama
Or
tulinganishe Vasti, let's compare her with the nation that the Lord chose to teach us.
let's compare her na taifa ambalo Bwana alichagua kutufundisha, Israel.
Israeli. Mungu alitumikisha Israeli kutufundisha,
God used Israel to teach us
ili kutufundisha namna gani tunapaswa kuishi na namna gani watu watakavyoasi.
how we're supposed to live and how people rebel.
Now, tunaona hapa mfalme anamuita mke wake ambaye alikuwa amemuoa
Now here we're seeing that the king is calling his wife that he married.
Vasti. Ndugu yangu, tusomee kwanza. Twende kwenye kitabu cha Esther. Twende polepole hapa. Napenda uweze kuelewa maneno ya Mwenyezi Mungu kiundani ili wewe mwenyewe ujue wapi kwenye utajiweka.
I want you to understand the words of God deeply so that you can know where to put yourself. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya hayako tu maneno just to shout.
These are not words just to lalamika.
I want us to have the knowledge.
Nataka sisi tuwe na maarifa.
Twende kwenye Esther sura yake ya kwanza.
Esther chapter 1
Are we there? Okay. Twende kwenye mstari wake wa 15.
verse 15.
15 inasema, tunasoma kwa jina la Yesu. Esther sura ya kwanza na mstari wa 15.
Twende kwanza juu kidogo, sura yake ya 10.
Go to verse 10 first.
10.
Ndasoma Kiingereza. On the seventh day, the feast when King Xerxes was high spirit because of the wine, he told the seven eunuchs who attended him, Mehuman, Biztha, Harbona, Bigtha, Abagtha, Zethar, and Carcas, to bring Queen Vashti to him with the royal crown on her head. He wanted the noble and all the other men to gaze on her beauty, for she was a very beautiful woman. 12 nasema, but when they conveyed The king is ordered to Queen Vashti. She refused to come. This made the king furious and he burned with anger. Ndugu, tuko tayari pale. Hebu ngoja tusome.
Ndio.
Soma mkiswahili ndugu.
Twende tunasoma 10
Soma hata 12.
12. Bali Vashti malikia akutii amri ya mfalme.
Akutii amri ya mfalme.
She didn't obey the command of the king.
Hapa tunamuona hapa.
Here we're seeing her here.
Now I want you to follow me.
Nataka unifuate.
I want you to follow me.
Nataka unifuate.
You can go to life again. I think my brothers are doing a very good job there.
Yeah, unaweza ukaenda kwenye live tena.
But I want you to follow me, otherwise you're going to be lost.
Nataka
Kama unifati utapotea hapa.
utapotea. If you don't follow me, you'll get lost.
Hapa tunamuona mfalme ambaye alikuwa na mwanamke, akaita huyo mwanamke aje aonyeshe uzuri wake.
We're seeing her. We're seeing the king who had a woman. He called her to come and show her beauty.
Mfalme amefanya sherehe,
The king had a ceremony, a party, a feast.
a feast or banquet, anaita mke wake aje sasa aonyeshe uzuri wake.
Yes. He called his wife to come to show her beauty.
Maana mfalme alikuwa amewaalika watu wa maana
Because the king called his important people to his banquet.
kwenye sherehe yake. Anaalika watu wa maana kwenye sherehe ya kwake,
He invited important people at his banquet.
his banquet. Sasa ikabidi aweze kumuita mke wake ambaye alikuwa ni mzuri.
Now he must to call his wife who was beautiful.
Hiyo inamaanisha alikuwa ameshughulikiwa.
That means that she was taken care of very well.
Ni mke wa mfalme. Hiyo inamaanisha alikuwa na mafuta, vipodozi, nguo nzuri, kila kitu kizuri.
The wife of a king. That means that oh, everything. Good clothes, everything was good.
Basi mfalme akamuita, now come and show yourself.
Then the king called her. Njoo ujioneshe sasa.
Unajua mwanaume akiwa na mwanamke mzuri
You know, when a man has a beautiful wife,
utatapa.
he will boast.
Nyinyi hamjaona mke wangu ni mzuri.
You haven't seen my wife. It's very beautiful.
Mkimuona hivi mtaanza kutetemeka nyinyi wote.
Whenever you see her, you always start shaking.
Oh, no, bring her, bring her. Let's tumuone.
Mlete, mlete. Let's see her.
Lakini sasa mfalme alipoambia wafanyakazi waende kumuita,
Now, when the king said to the servant to go and call the queen,
basi akafanya nini?
Vashti refused.
Akakataa.
Oh, Lord.
Akakataa sauti ya mfalme.
She refused the voice of the king.
Napenda tuweze kusikilizana.
I want us to listen here.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndugu yangu, 12 nasema nini? Soma 12.
12 nasema bali Vashti malikia akutii amri ya mfalme.
Basi akutii amri ya mfalme. Amri ya mfalme ilikuwa ni nini?
The command of the king
Kuja.
Alikataa kuja kama alivyoamriwa na mfalme kupitia kwa matowashi.
was for her to come.
Wengi wameitwa, lakini wachaguliwa ni nini?
Many were called, but
Ni wachache.
Wachache.
few are chosen.
Jamani, tunasikilizana?
Amen.
Hapa huyo mama ameitwa na mume wake,
Here, this woman was called by her husband, but the voice of the husband, she refused.
lakini sauti ya mume ameikataa. Na mume alituma watu waende kumuita.
And the husband sent people to go and call her.
Haleluya Bwana.
Amen.
Kama gisi Kristo alivyokuwa na mitume wake, akawaambia kwamba enendeni mkawafanye watu kuwa
Like how Christ was with his disciples, apostles, and said, go and make people to be my followers, all the nation to be my followers, and baptize them in the name of the Father, the Son, and the Holy
mataifa yote kuwa wafuasi wangu, muwabatize katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
That's right.
Spirit.
Katika nini?
In the
Katika jina.
Jina.
name of.
Lakini hakuishia pale tu, akawaambia na muwafundishe waweze kuheshimu kila kitu nilichowaambia, waweze kuheshimu.
But he didn't finish there. He also told them, teach them to respect. Teach them to respect everything that I've told you. They should respect it.
Haleluya Bwana.
Amen.
Amen.
Na ndio gisi mfalme naye Asuero hapa ametuma
King he
watumishi, mwende mumuite mke wangu aje sasa.
sent the servants, go and call my wife to come now.
Ndio gisi Roho wa Mungu anaita watu, utakatifu njooni.
That's how the Holy Spirit calls people. Holy Spirit, hey, saints, come.
Jamani, tunasikilizana?
Yeah.
Maana kanisa ni mwili wa Kristo.
Because the church is the body of Christ.
Inamaanisha
That means it's a wife.
ni mke wa Kristo.
It's a wife of Christ.
Na anaita njooni
Now he is calling, come.
That's right.
ili aweze kuonyesha uzuri wa mwanamke.
So that he could show the beauty of the woman.
The beauty of church.
Amen. The beauty of the church.
Jamani, tunasikilizana?
Amen.
Amen.
Utakatifu wa kanisa.
The holiness of the church.
Amen.
Lakini watu wanafanya nini?
But people are
Wanakataa.
Wanakataa.
refusing.
Haleluya Bwana. Haleluya Yesu.
That's true. Amen.
Watu wanafanya nini?
Wanakataa.
Wanakataa.
Refusing.
Haleluya Bwana. Ndio maana kanisa limechafuliwa.
Amen. That's why the church has been messed up.
Messed up. Maana siri ya mpinga Kristo imeingia ndani ya kanisa.
Amen. Because the secrets of the Antichrist has entered the church to destroy or to ruin the beauty of the church.
Kuharibisha uzuri wa kanisa. Ndio maana watu wako wanakimbia.
That's why people are running.
Lakini sasa ikabidi mfalme achague mwanamke mwingine.
But now, it must the king to choose another woman because Vashti refused.
Maana Vashti alikataa. Hebu turuke. Let's jump. For 15 now. Twende ku 15. Twende ku 15. Wale ambao wanazoea kuangalia live, nafikiri hili somo tushalisema.
Those who are used to watching lives, I believe we have talked about this before.
Ndugu, soma 15. Esther 2, Esther 1:15.
Tumfanyeje Vashti malikia kwa sheria, kwa sababu hakufanya kama vile alivyoamriwa na mfalme Asuero?
Tutafanyaje? What must be done to Queen Vashti? The king demand. What penalty does the law provide for a queen who refused to obey the king's order properly sent through his eunuch? Afanyiwe nini
What shall be done to her?
malikia ambaye amekataa mwanamume?
The king who refused, the queen who refused the man.
The order. Jamani, tunasikilizana?
Amen.
Hiyo ni swali.
That's a question.
Ifanyike nini kwa Mkristo ambaye aheshimu kile ambacho Mungu amesema?
What shall be done to a Christian who doesn't respect what God says?
Jamani, tunasikilizana?
Are we listening?
Tunajiita watoto wa Mwenyezi Mungu.
We call ourselves children of God.
Inabidi responsibility yako utafute kwanza ufalme wa mbinguni.
We must, jukumu letu, you have to seek first the kingdom of heaven.
Na kutafuta ufalme wa mbinguni ni kusema nini?
And seeking for the kingdom of God is
Ni lazima lolote lile ambalo Bwana amelisema watu waweze kulitenda.
whatever God says, the Lord says, people shall do it. Amen.
Hallelujah, Yesu. You need to be grounded.
Inabidi uwe.
Napenda tukue.
I want us to grow
Maana ibilisi ametenda kazi.
because the devil is at work.
Watu wanakwenda state kwenye state, waende tu wacheze ngoma.
People are going to state to state to dance to the drums only,
That's it. Waende wafunuliwe tu.
That's right.
to be revealed only.
Kuko mwingine mwenye alikuja kwangu anasema, oh, mtoto wangu hatabiri tena.
There's somebody who came to me saying, oh, my child doesn't prophesy anymore.
Oh, umemzimisha.
Oh, you shut them down.
Ha? Umemzimisha asitabiri tena.
You shut them down to not prophesy anymore.
Okay, now go wherever you gotta go.
All right. Wende popote unapotaka kwenda so that they can fire them up to prophesy.
Wamchochee. Atabiri. Jamani, tunasikilizana? Watu wanakwenda safari na safari.
People are going to journey to journey.
Watu wanafanya vifungo na vifungo.
People are fasting upon fast.
Nipate nguvu, nishushe moto.
So I can get power, so I can call upon the fire to come down.
Niite mvua inyeshe.
Call on the rain to start raining.
Yes, you can have a beauty, but you are refusing the king to call you.
Unaweza ukawa na uzuri, lakini unakataa mfalme akikuita.
Esther Vashti aliitwa na uzuri wote, lakini alifanya nini?
Vashti was called with all her beauty, yet she refused.
Alikataa. Haleluya, Yesu.
Amen.
Napenda sana Roho Mtakatifu.
I love the Holy Spirit.
Aliye na masikio afanye nini?
Whomever has ears, let them hear.
Yesu, ulipewa karama.
You were given gifts.
Wewe mwanamke ulipewa nini? Ulipewa karama.
You women who was given gifts.
Lakini tunakuona sasa kwenye madhabahu unahubiri juu ya nini?
But we're seeing you on the altar here.
Ya karama.
You're preaching upon gifts.
Karama is the beauty. But you are refusing the order of the king.
But unakataa
That's right.
Hallelujah Bwana.
sheria ya Mungu ya mfalme.
Hallelujah, yes. Na ujue kwamba
Karama ni mapambo. You should know that.
it's a gift, the spiritual gift.
Karama za roho.
You have the spiritual gift, but you don't use it according to the Bible.
Una karama za roho, lakini hauzitumikishi sawa sawa na Biblia.
You are refusing the order of the king.
Unakataa mwito wa mfalme.
Jamani, tunasikilizana?
Amen.
Yes, you have the beauty.
Una mapambo ndio.
Yes, unavaa kitambaa vizuri.
Yes, you wear a good scarf.
Yes, mavazi yako ni mazuri.
Yes, your clothes are good.
Je, unaheshimu kenye mfalme anasema?
However, do you respect what the king is saying?
That's right.
Unaheshimu kenye Mungu amesema?
Do you respect what God is saying?
Mbona unakaa kwenye masimu kuteta watu?
Why are you sitting on the phones, gossiping to
That's right.
Mbona umeficha uchawi?
other people? Or you hiding witchcraft?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Glory.
Yesu, umemaliza teolojia.
Yes, you finished theology.
Yes, una Biblia mikono.
Yes, you have the Bible in your hand.
Yes, unakwenda kwenye maombi kila siku.
Yes, you go to prayers every day.
Are you really walking according to the voice of God?
Kweli unatembea sawa sawa na sauti ya Mungu?
That's right.
Ama wewe ni Vashti ambaye una uzuri lakini tena uko mkosa adabu.
Or you're Vashti, who you have beauty, but you're also disrespectful.
You see that?
You see that?
Yes, sir.
Yes.
This is why as a church
Ndio maana kama vile kanisa
Go ahead.
we got to be grounded.
inabidi
Tunyenyekee, tuzame katika mafundisho.
tuwekezwe foundation in the word of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Man.
Bwana Yesu asifiwe.
Man.
Amen.
Niliwaambia tunaweza tukajaza kanisa, lakini kama hatuna heshima ya Mwenyezi Mungu, jamani, itakuwa ni bure.
I told you we can fill the church here, but if you don't have the respect of God, it'll be nothing.
Itakuwa ni kazi ya uasi.
It'll be work of rebellion.
Ndugu wangu, soma, soma. Soma, please focus, soma.
Tunaenda 16.
15. 15.
15. Tufanyeje Vashti malikia kwa sheria, kwa sababu akufanya kama vile alivyoamriwa na mfalme Asuero kwa mkono wa wasimamizi wa nyumba?
Tufanyeje? Tufanyeje?
What should we do?
19 inasema nini?
What does 19 say?
Basi Memukani akajibu mbele ya mfalme.
19. Ruka 19 ndugu.
19. Basi mfalme akiona vema
Mfalme akiona vema
na itoke kwake amri ya kifalme
amri ya nini? Haleluya Bwana.
Royal decree.
Maana na sisi tuko katika ufalme.
Because we're also in a kingdom.
Jamani, tunasikilizana?
Are we listening?
Amri ya nini?
ya kifalme,
Ya kifalme.
The royal decree.
Amri ya kifalme ifanye nini ndugu? Endelea.
nayo iandikwe katika sheria za
Iandikwe katika sheria.
Waajemi na Wamedi, isitanguke,
Isitambuke.
ya kwamba Vashti asifike tena mbele ya mfalme Asuero.
Oh. Asifanye nini?
Asifike mbele.
Now, let me read in English. So, if it English, you ready there, Justin? So, if it please the king, we suggest that you issue a written decree, a law of the Persians and the Medes that cannot be revoked. It should order that the Queen Vashti be forever banished from the presence of the king, and that the king should choose another queen more worthy than she is. Soma Kiswahili ndugu.
Tunarudia 19. Basi mfalme akiona vema na atoke kwake amri ya kifalme, nayo iandikwe katika sheria za Wamedi na Wamedi,
Akiona vyema atoke kwake. Wamedi.
isitanguke, ya kwamba Vashti asifike tena mbele ya mfalme Asuero.
Kwa nini? Kwa nini asifike tena mbele za mfalme?
Why should she not appear in front of the king?
Ondoka, siwajui nyinyi watenda maovu.
Get out, depart from me, I don't know you. You sinners.
Jamani, tunasikilizana?
Are we listening?
Ondokeni, siwajui.
Depart from me, I don't know you.
Na ndo kenye kilitoka kwa Esther hapa.
That's what happened to Esther. That's what happened to Vashti.
Kwa Vashti. Ilibidi
It must
aondolewe. She must be banished.
removed or vanished.
Get away from the king, because she has refused the order.
Kutolewa kwa mfalme. Kwa sababu alikataa sheria, amri.
She has refused what the king said.
Alikataa mfalme aliyoyasema.
And she was beautiful.
Na alikuwa mzuri.
Despite her beauty,
Kuachana na mapambo.
she was being banished.
Alitolewa.
Hata kama alikuwa mzuri, maana amekataa mfalme, aliondolewa.
Though she was beautiful. Because she refused the king, she was taken out, banished.
Na mpango ukakuja kwamba
And the plan came.
Na umalikia wake mfalme ampe mwingine aliye mwema kuliko yeye.
na umalikia wake mfalme ampe nini?
The king should give the position to somebody else.
Okay, ndio maana nilisema kwamba tuangalie Israeli hapa, ambaye nilikuja kwa walio wa kwangu.
That's why I said, let's look at Israel. I came to those who were mine, and those who were his neglected him.
Walio wa kwangu wakafanya nini? Wakanikataa. You see?
Aliita mke wake, mke wake akafanya nini?
He called his wife, and his wife refused him.
Akamkataa. Nilikuja kwa walio wa kwangu, walio wa kwangu wakafanya nini?
I came to those who were mine, and those who were mine refused.
Wakamkataa. Ufalme ukaondolewa.
The kingdom
The kingdom was taken away from the Israelites.
was taken away from the Israelites.
Ufalme utaondolewa na utapewa wengine.
The kingdom will be removed and it will be given to other people.
Now you see that?
Unaona hilo?
Ila kwa wale ambao waliompokea
To the ones who accepted him, he made them
aliwafanya kuwa watu wake.
That's right.
be his people.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa malikia mwingine akatafutwa hapo.
And another queen was
Amen.
Ndugu, soma hapo hapo.
searched.
Please soma hapo hapo.
Tunasoma 19. Basi mfalme akiona vema, na itoke kwake amri ya kifalme, nayo iandikwe katika sheria za Waajemi na Waamedi, isitanguke ya kwamba Vashti asifike tena mbele ya mfalme Asuero, na umalkia wake mfalme ampe mwingine aliye mwema kuliko yeye.
Umalikia wake mfalme ampe mwingine aliye mwema kuliko yeye. Na ndio gisi ilitolewa hapo.
That's what happened.
Jamani, tunasikilizana?
Amen.
Israeli imemkataa Mwenyezi Mungu.
That Israel refused God, denied God.
Mungu aliwapatia sheria ya kwake, aliwapatia neno la kwake, wakamkataa Mwenyezi Mungu.
God gave them his laws. He gave them his word. And they denied God.
Sasa Mungu anakuja kwetu sisi watu wa mataifa
Now God is coming to us, people of the nation,
na wale wa Israeli ambao watakao msikiliza.
and the Israelites who will listen to him.
Ikabidi mwanamke mwingine.
Another woman was searched for.
And this is what the Lord is doing now.
Na haya ndio Bwana anayofanya sasa.
Anatafuta bibi harusi mwingine.
He is looking for another bride.
Ndio maana Kristo alikuja anahubiri kila fasi na akawaambia, enendeni kwenye mataifa yote mfanye watu kuwa wafuasi wangu, muambie waweze kuheshimu ile ambalo ninalolisema.
That's why Christ came, preaching everywhere. And he said, go throughout the nations and make people be my followers. Tell them to start respecting what I'm saying.
This is now the time the king is looking for an Esther.
Haya ni sasa. Muda mfalme anatafuta Esther.
Jamani, tunasikiliza
Amen.
Amen.
hapa hivi, Kristo anatafuta mwanamke mwingine
Here, Christ is looking for a woman, a different woman
ambaye atakayesikiliza, atakayeheshimu.
who will listen, who will respect.
Lakini ibilisi naye halali.
But the devil also is not sleeping.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yes.
Unakumbuka katika shamba la Edeni, Ibilisi alikuja naye.
Remember in the Garden of Eden, the devil came as well.
Akakuja na nini? Na neno naye.
He came with the word also.
Akakuja na neno ili aweze kuondoa mwanadamu katika uwepo wa Mwenyezi Mungu.
He also came with the word so that he can take out the human from the presence of God.
That's right.
Na niwaambie hapa, Esther akaanza, mfalme akaanza kutafuta mwanamke mwingine.
Let me tell you here, the king started searching for a different woman.
Now turuke kwenye mstari wake, turuke kwenye sura yake ya pili,
Chapter 2,
twende kwenye mstari wake wa 10. Sura ya pili mstari wake wa 10, kitabu cha Esther, the book of Esther 2:10.
verse 10.
Tunasoma, naye Esther hakudhihirisha kabila yake wala jamaa yake, kwa maana ndivyo alivyomwagiza Mordekai asiwadhihirishe. Na yule Mordekai akawa akitembea kila siku mbele ya ua wa nyumba ya wanawake ili ajue hali yake Esther.
Hapa ni wakati ambapo wanawake walichaguliwa,
This was a time where women were chosen,
waliwekwa katika mahali special
put it in a special place
ili waweze kuhudumiwa.
so that they can be served.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Wahudumiwe vitu fulani kabla hawajakutana na mfalme.
So that they can be served some things before they appear before the king.
12 nasema nini?
12. Basi zamu ya kila mwanamwali kuingia kwa mfalme Asuero Iliwadia baada ya kutayarishwa kulingana na sheria ya wanawake kwa miezi 12.
Miezi 12.
Kwa kuwa ndivyo zilivyotimia siku zao za
Siku za nini?
utakaso,
Sanctification days.
Endelea kidogo.
miezi 6 kwa mafuta ya manemane na miezi 6 kwa manukato na vifaa vya utakaso wa wanawake.
Miezi 6 kwa mafuta ya manemane. Okay. Now, wakati Esther wameletwa,
The time Esther, when they were brought,
ilibidi wawekwe mahali fulani.
they were put in a certain place.
Kabla haujakutana na mfalme, ilibidi wahudumiwe, wawawekee mafuta fulani
Before you meet a king, they were served before. They should put them oil so that they can be sanctified.
ili utakaso waweze kutakasika kabla wajaingia kwenye nyumba ya mfalme.
So they can be sanctified before they enter in the house of the king.
That's what the church is now.
Ndio jinsi kanisa lilivyo sasa.
Kabla hatujakutana na Kristo, we need to be sanctified.
Before we meet Christ, inabidi tutakaswe,
That's right.
We need to be separated from the world so we can be taken care of.
tutengwe na ulimwengu ili tujaliwe.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
That's what we are seeing now.
Ndio tunayoyaona sasa.
Kristo anaandaa bibi harusi, anaandaliwa fasi fulani,
Christ is preparing the bride. She's being prepared in a certain place.
apakwe mafuta,
Oil on her.
awe na uzuri.
I have beauty.
Maana mfalme hapendi wanawake wabaya. No.
Because a king doesn't want bad women. No.
Nakumbuka Vashti alikuwa mzuri, lakini na uzuri wake alikuwa mkosa adabu.
Remember, Vashti was beautiful. But her with beauty, she was disrespectful.
Akafanya nini? Akatupwa.
And she was taken out, banished.
Esther ndo sasa anatafutwa na amepatikana, lakini amewekwa fasi fulani atakaswe,
Esther is being searched for and has been found. But she's being put in a certain place so she can be sanctified.
apakwe mafuta,
She'll be anointed with oil so she can smell good.
anukie vizuri, ili kabla hajaingia katika nyumba ya mfalme, mfalme amkubali.
So before she entered the house of a king, the king should accept her.
Jamani, tunasikiliza?
Yes.
Naamini kwamba unafuata vizuri hapo.
I believe you follow me carefully.
Haya mahubiri ukiyashika, utajua namna gani ya kutembea na Mwenyezi Mungu.
Whenever you hold on to this preaching, you will know how to walk with the Lord.
You are going to separate yourself.
Utajitenga.
You will know, utasema mimi I'm Esther.
You say, mimi ni Esther.
Niko napakwa mafuta, niko nafundishwa neno la ukweli, niishi maisha ya utakatifu, maana kuna siku nitakutana na nani?
I'm being anointed with the oil. I'm being taught the word of the truth so I can live holy life. Because there's a time that I will meet with the king.
Nitakutana na Bwana. Hallelujah, yes.
Amen. Amen.
That's what is happening now.
That's ndo kinachotokea sasa.
Hallelujah Bwana. Sasa mpiga Kristo anajua hivyo.
So an Antichrist knows that.
Ndio maana ameleta vimaajabu.
That's why he brought wonders.
Mtu anaweza akakuwa anafanya maajabu, lakini ni msharati, ni mtukanaji, anakosa adabu kwa mume wake, kwa watoto wake, kwa kila mtu.
Somebody can be doing wonders, but they're adulterers. They're slanderers, disrespectful to his husband, to his children, to everybody.
Lakini huyu ni mtumishi, ni mtumishi, amekamatwa usharati.
Yeah, oh, he's a servant. They're a servant. He's a servant. They're being caught in doing adultery.
Wewe usipake usipakelewa mafuta. No.
Hapana.
Jamani, tunasikilizana?
Amen.
Kibaya ni kibaya na kizuri ni nini?
Whatever is bad, it's bad. And
Ni
Ni
whatever is
kizuri.
kizuri.
good is good.
Haleluya Bwana.
Amen.
Bwana anaandaa bibi harusi.
The Lord is preparing the bride, the church.
Kanisa. Esther anaashiria kanisa takatifu
Esther symbolizes the holy church
Amen.
ambalo linapakwa mafuta, linashughulikiwa
that is being anointed. It's being taken care of
Amen.
na neno nzuri.
Amen.
with a good word.
Hawatetemeki na maajabu,
They're not shaken by wonder,
Amen.
bali wanatetemeka na uzuri wa wapi?
however, but they're being shaken by the
That's right.
Wa
Yes.
inner beauty, the inner beauty.
ndani.
That's right.
Wa ndani.
Oh, amen.
That's right.
Haleluya Bwana.
Amen.
Haleluya Yesu.
Amen.
Amen.
Ninaomba Mungu akufungue akili
I want God to open your mind
That's right.
ya kujua kwamba hii hali ya uasi
of knowing that this lawless rebellion will continue
itaendelea. Maana wengi wameitwa ila wachache wamechaguliwa.
because many were called, but few chosen.
That's right.
Ukisoma hapa, haiko kila mwanamke mwenye alichaguliwa hapa.
If you read here, it's not every woman who was chosen here.
Yes.
Aliyechaguliwa hapa alikuwa ni Esther.
One who was chosen here was Esther.
Ndio ambaye alikuwa anatafutwa hapa.
She's the one who was looked for.
Wakati
So,
15. Wakati ilipowadia zamu yake Esther binti Abihaili mjomba yake Mordekai, ambaye alimtwaa kuwa binti yake, ili aingie kwa mfalme. Yeye hakutaka kitu ila vile vilivyoagizwa na Hegai msimamizi wake mfalme.
Ngoja kwanza hapo. Kwa hiyo kuna kitu ambacho mfalme alituma
There's something that the king sent
ili kiweze kumpendezesha Esther.
so that he can,
You see?
amen.
Where the beauty, mafuta ambayo Esther alikuwa anapakwa ilitoka wapi?
The anointing, the oil that Esther was being put in on her, or from the king.
Ilitoka wapi? From the king.
From the king.
Watumishi walikuwa nani?
Servant, who were servants?
Wa mfalme.
They were servants of the king.
Mafuta imetoka kwa mfalme.
Yes, that oil came from the king.
Watumishi wametoka kwa nani? Kwa mfalme.
Servants came from the king. Yes.
Sasa wewe ukatae watumishi wa mfalme.
Now, you refuse the servants of the king.
Unakataa nani?
Who are you refusing?
Mfalme.
You're refusing God.
Tunasikilizana hapa?
Amen.
Ndio maana Kristo akaambia mitume hivi: watakao wakataa nyinyi
That's what Christ told the disciples. Those who deny you will deny me.
watakataa nani? Mimi.
That's right.
Jamani, tunasikilizana?
Amen.
Paulo naye amekuja amesema injili ninayohubiri
Paul also came. Listen, the gospel that I'm preaching is revelation from
ni mafunuo kutoka kwa nani? Kwa Kristo.
Kwa Mungu.
God.
Yes.
From God, yes.
Jamani, tunasikilizana?
Amen.
Amen.
Atakaye nikataa mimi Paulo anakataa Kristo yeye
Whomever will deny me, Paul, is denying
That's right.
peke.
Christ himself.
Haleluya Bwana.
That's right.
Hilo andiko
Amen.
That's right.
limekuja.
Amen.
That's right.
Glory to God.
Jamani, tunasikilizana?
Amen.
Amen.
Hapa unaona mafuta ambayo Esther alipakwa.
You're seeing oil here that Esther was being put in on her.
Haleluya. Ilitoka kwa Mwenyezi Mungu.
It came from God.
Ilitoka kwa mfalme, tuseme katika hiyo njia.
It came from the king, let's say in that way.
Na watumishi.
Servant.
Ndugu yangu soma pale. Please ndugu soma pale.
Tunasoma 15.
15.
Wakati ilipowadia zamu yake Esther binti Abihaili mjomba wake Mordekai, ambaye alimtwaa kuwa binti yake, ili aingie kwa mfalme, yeye hakutaka kitu ila vile alivyoagizwa na Hegai msimamizi wake mfalme, aliyewalinda wanawake.
Ilipowadia zamu ya kanisa kunyakuliwa. Hakutaka kitu. Yes. Yes. Haleluya Bwana. 16.
Amen.
Naye huyo Esther alikuwa amepata kibali machoni pa wote waliomuona.
Naye huyo Esther kibali machoni pa wote, maana alikuwa anashughulikiwa.
Amen.
That's right.
Because she was taken care of.
Alipata nini?
Kibali. Kibali.
Alipata kibali na watu wote,
That's right.
Favor.
maana alikuwa ameshughulikiwa
That's right.
Because she was taken care of with an oil from the king and servants from the king.
na mafuta kutoka kwa mfalme na watumishi kutoka kwa mfalme, injili ya mitume na manabii.
The gospel of the prophets and the apostles.
Haleluya Bwana. The gospel of prophets and apostles.
Yes.
Kanisa linapendeza, karama za Roho Mtakatifu zinatenda, watu wanajisitiri,
The church is beautiful. The gift of the Holy Spirit is working.
Man.
People are wearing modesty clothes.
watu wanapenda maombi, watu wanapenda vifungo, watu hawachelewi kukanisa,
People love prayer. People love fast.
Yes, sir.
People are not late to church.
watu wanapenda utakatifu, maana wanaandaliwa na hawasikilizi mhubiri yoyote yule.
People love holiness because they're being prepared. And they don't listen to just any pastor, no.
Ah, no, no, no. Mpaka mhubiri ambaye ametumwa na Mwenyezi Mungu.
Until the pastor who is sent by God.
That's right.
Haleluya Bwana.
Amen.
Haleluya Yesu.
Amen.
Esther hakamati mafuta yoyote tu, ashughulikiwe na mtu yeyote tu, mpaka yule ambaye ametumwa na mfalme.
Esther is not taking just any oil. It's not just taking care of anybody, but the one who is sent by
Yes, sir.
Haleluya Bwana.
God. Amen.
Hawa ndio watoto wa Mwenyezi Mungu.
That's right.
These are children of God.
Haleluya Bwana.
Man.
Amen.
Hao ndio wachaguliwa hao.
These are the chosen.
Haleluya Yesu.
Man.
Ndugu yangu, maandiko yanasema nini pale?
16.
16.
Basi Esther alipelekwa kwa mfalme Asuero katika nyumba ya kifalme.
Basi Esther alipelekwa kwa mfalme Asuero katika nyumba ya nini? Haleluya Bwana. Haleluya Yesu.
Amen.
Ikakuwa namna gani ndugu?
Mwezi wa 10 ndiyo mwezi wa Tebethi, mwaka wa 7 wa kutawala kwa kutawala kwake.
Mwezi wa 10. Mwaka wa saa. Yes.
16, 17.
17.
Mfalme akampenda Esther.
Alipenda Esther.
That's right. That's right.
Alipenda Esther namna gani
He loved
That's right.
ndugu?
Esther
Kuliko wanawake wote.
Wote.
more than any other woman.
Haleluya Bwana. Haleluya Yesu.
Amen.
Maria, umependwa kuliko wanawake wote.
Mary, you are loved more than other women.
Haleluya Bwana.
Amen.
Atakayenipenda atashika amri zangu, nami nitampenda kuliko wanawake wote.
Whomever will love me will obey my commandments, and I will love them than any other
Wote,
Haleluya
people.
yes, sir.
Bwana. Nimewachagua nyinyi.
I chose you all.
Haleluya Yesu. Maneno yanajirudilia tena.
That's right.
The words are returning.
Esther alipendwa kuliko wanawake wote, maana alikuwa ameshughulikiwa.
Amen. Repeating itself. The words are repeating before any other woman. Other, because she was taken care of.
Ukiwa kijana, ukiwa dada ambaye umezama kwenye mafundisho ya mitume na manabii,
If you are a youth, if you are a sister who is committed in the teachings of the apostles
That's right.
haleluya Bwana, utapendwa na mfalme.
and the prophets, you will be loved by the king.
That's right.
Haleluya Bwana, Unaheshimu neno la Mwenyezi Mungu.
You love, you respect the word of God.
Hauendi kwenye kanisa feki.
You're not going to fake churches.
Haleluya Bwana. Ndugu yangu, soma tena hilo andiko.
Tunasoma 16.
Esther.
17.
Esther.
Mfalme akampenda Esther kuliko wanawake wote, naye akapata neema na kibali machoni pake kuliko mabikira wote.
Mfalme akampenda Esther kuliko wanawake wote. Nini kenye kilitokea?
Basi akamtia
Basi alitiwa nini?
taji la kifalme kichwani pake, akamfanya awe malkia badala ya Vashti.
Oh, la kifalme. Haleluya Bwana. Haleluya Bwana. Haleluya Bwana.
That's right.
Akafanya awe nani?
He made
Haleluya Bwana.
Malkia.
her queen.
Aliwekwa nini kwanza? Haleluya Bwana.
Wow.
Aliwekwa taji.
She was crowned.
Tukimaliza kazi tutapokea taji. Haleluya Bwana.
Tutapokea taji.
Nasema tukimaliza kazi tutapokea taji.
Oh, tukimaliza kazi
Tukimaliza kazi
Haleluya Bwana.
tutapokea
tutapokea taji.
O taji imewekwa
taji.
Hallelujah.
tayari taji yo.
Taji imewekwa tayari taji hiyo.
Haleluya Yesu. O taji imewekwa tayari taji yo.
Haleluya, taji imewekwa tayari taji hiyo.
Haleluya Bwana. Wa Esther ni wanani hapa? O taji imewekwa tayari taji yo.
O, taji imewekwa tayari taji hiyo.
Imewekwa tayari taji. O tukimaliza kazi tutapokea taji.
O, tukimaliza kazi
Tukimaliza kazi
Haleluya Bwana.
tutapokea
tutapokea taji.
O taji imewekwa tayari taji
taji.
Oh,
yo.
Taji imewekwa tayari taji hiyo.
taji imewekwa tayari taji. Amen.
Esther akavikwa taji.
Amen.
Esther was crowned.
Haleluya Bwana. Alipendwa kuliko wanawake wote.
She was loved more than any other woman.
Wa baba ambao wanaopenda Mwenyezi Mungu, ambao wamezama kwenye mafundisho,
Fathers who love God, who are committed into the doctrine.
wadada ambao wamezama kwenye mafundisho.
Sister who are committed in the doctrine, the teachings.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa siri ya mpinga Kristo
Now the secret of the rebellion, the Antichrist, is coming to ruin the work of the Holy Spirit.
inakuja kuharibisha kazi za Roho Mtakatifu.
Yes.
Haleluya Bwana. Twende Watesalonika ndugu.
Let's go to this.
Watesalonika turudi huko.
Amen.
Watesalonika turudi huko. Watesalonika wa kwanza sura yake ya 4. Haleluya Bwana. Tuko hapo ndugu. Sura yake ya 4, twende mstari wake wa kwanza. Twende ndugu haraka haraka.
Tunasoma iliyobaki ndugu, iliyobaki ndugu,
Iliyobaki. Iliyofanya nini? Ukiona mtu anasema iliyobaki,
If you see somebody say, what's left?
hiyo inamaanisha kwamba amemaliza kusema.
That means they're done. They're finished speaking.
Now finally ndio iliyobaki.
The final. It's what's left.
Inabaki ni nini ndugu?
iliyobaki ndugu, tunawasihi na kuwaonya kwamba muenende katika Bwana Yesu
Tunawasihi na kuwaonya mwenende katika Bwana Yesu.
kama mlivyopokea kwenu jinsi iwapasavyo kuenenda na kumpendeza Mungu,
Okay?
kama nanyi mnavyoenenda vivyo hivyo mpate kuzidi sana.
Endelee.
Mbili, kwa kuwa mnajua ni maagizo gani tuliyowapa kwa Bwana Yesu.
Tulio wapi? Ni nini? Wanasema nini ndugu?
Maagizo
Maagizo ilitoka wapi?
Instructions
kwa Bwana Yesu Kristo.
from the Lord Jesus.
Hapo wanashughulikia Esther hapa.
Amen.
Mtumishi anaambia sasa Esther, kumbuka maagizo tuliowaambia kutoka kwa Bwana Yesu.
A servant is telling Esther, remember the instruction that we told you from our Lord Jesus.
Bwana alisema nini ndugu? Endelea 3.
Tatu inasema maana hayo ndiyo mapenzi ya Mungu.
Hayo ndiyo mapenzi ya Mungu.
The will of God.
Hayo ndiyo nini?
Mapenzi ya Mungu.
Mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
For that is the will of God.
Haleluya Bwana. Hayo ndiyo mapenzi ya mfalme.
That is the will of the king.
Mapenzi ya Mungu ni nini ndugu? Haleluya Yesu.
Mapenzi ya Mungu, kutakaswa kwenu, muepukane na usherati, kila mmoja wenu ajue kumweza mwili wake,
Mapenzi ya Mungu. Kutakaswa kwenu. Usherati. Unajua kuna alifanya nini?
Control their own body.
kumweza mwili wake
That means control your body.
Amen.
Jamani tunasikizana?
Amen.
katika
Katika nini?
utakatifu na uheshima,
Haleluya Bwana.
Wako.
Don't put fake hair on your head.
Angalia umevaa mavazi gani.
Look what type of clothes you are wearing.
Mwili wako usikudictate.
Your body shall not control you.
You need to control your body.
Inabidi.
Hayo ndio mapenzi ya nani?
Ya
That's the
Ya Mwenyezi Mungu.
Bwana.
will of God.
Haleluya Bwana. Usiwake na matamaa.
That's right.
Full of lusts.
Unakuwa kama vile nguruwe, kila mtu ni mke wako.
And you become like a pig. Everybody's your wife.
That's right.
You see? Don't be like that.
Amen. Usiwe hivyo hapana.
Uwe kama imbwa.
Be like a dog.
Unakuwa unakula tena matapishi yako tena.
Eating your own vomit.
Ulikuwa mchawi,
You were a witch.
Mungu akakusaidia, uchawi ukakuondoka, lakini tamaa tena uchawi imefanya nini?
God helped you. Witchcraft came from, got away from you.
Inakuja tena.
But the desire of wanting to do witchcraft is coming once again.
Unaenda unawanga tena.
You go and start doing witchcraft.
Hayako mapenzi ya Mwenyezi Mungu haya.
That's not the will of God.
Jamani tunasikilizana? That's not the will of God.
That's right.
Mapenzi ya Mwenyezi Mungu kama ni utakatifu.
If the will of God is holiness,
Endelea ndugu. Endelea ndugu.
5.
5 5.
Si katika hali ya tamaa mbaya kama mataifa wasiomjua Mungu.
Ruka kusaba.
7 tunaruka.
7. Thessalonians, 1 Thessalonians 4:7.
Maana Mungu hakutuitia uchafu, bali tuwe katika utakaso.
Bali tuwe katika nini?
Utakaso.
Utakaso. Kanisa liwe katika nini jamani?
the church shall be holy.
Utakaso. That's the church.
Ndiyo kanisa utakatifu.
Holiness. Without holiness, no one is going to see the Lord.
Bila utakatifu hakuna atakayemwona Bwana.
That's the calling.
Ndio wito.
Bwana Yesu asifiwe. Haiko uasi.
It's not rebellion.
The calling.
Ni wito.
It's a holiness.
Ni utakatifu.
If there's no holiness in the church, that is a fake, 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 fake church.
Kama bila utakatifu ndani ya makanisa, ni kanisa fake.
Jamani tunasikiliza? Haleluya Bwana. Mapenzi ya Mwenyezi Mungu ni kwamba tuwe wa nini?
The will of God is that we can
Watakatifu.
Utakatifu.
be holy.
Na ishara tunasikilizana?
Are we listening?
Jua mavazi ya kuvaa.
Know the type of clothes to wear.
Uwe mwanaume, uwe mwanamke, mavazi gani ya kuvaa?
Either you're a man or a woman.
That's right.
You should know the type of clothes you should wear.
Haleluya Bwana. Usio mwanaume unavaa
Don't become a man. You're wearing jeans.
jeans inakubana mpaka manguo yote ya ndani inaonekana.
It's tight until your clothes from inside are
Haleluya Bwana.
Amen.
showing.
Hiyo tubadilishe hiyo ndugu.
That's right.
We should change that.
Jamani tunasikilizana?
Amen.
Amen.
Usipige kitoko etoka. Na mkanda, nguo yote ndani inafanya nini?
With the belts, your
Inaonekana.
Inaonekana.
clothing is showing.
Uwe dada, uwe baba, hiyo sio mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
You should be a sister, either mother. That's not the will of God.
Amen.
Haleluya Bwana.
Amen.
Niwaambie Israeli ilikuwa na kila kitu.
So Israel had everything.
Mungu aliweka akili ndani ya watu.
God gave them.
Haleluya Bwana. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo, Kutoka, kitabu cha Kutoka 31, utakuta Mungu aliweka ndani ya watu
If you read the book of Genesis or Exodus 31, you find that the God it put it inside people mind, a brain to do.
akili ya kutenda. Hata nguo za makuhani zilikuwa zina show.
Even the clothes of the priests were sewed.
Jamani tunasikiliza? Nguo za manini? You can hauwezi ukaenda mbele za Mwenyezi Mungu hivi.
The priest's clothes. You cannot go in front of God.
Mungu alikuwa na outfit ya makuhani.
God had an outfit for the priests.
Wewe unafikiria ni bure?
Do you think that's for nothing? That's nothing.
Imebadilika.
Has it changed? No.
Haoni watu wako wanaenda kwenye madhabahu.
People are going on the altars.
Mikombo yote nje na kisha na minyanyuaji wa nini?
The whole arm is out.
Wa vyuma.
Wa vyuma.
They
That's right.
Iko tu pale leo tutasoma
lift up heavy items.
That's right.
kwenye kitabu.
Today we're reading the book of
Foolish. No spirit.
That's right. That's right.
I'm telling you.
Hakuna roho.
That's true, Pastor.
Ninakwambia.
Niko ninawaambia siri za Roho Mtakatifu.
I'm telling you the secret of the Holy Spirit.
That's true, Pastor.
This is not a joke.
Yes.
Haya sio mitani.
I'm not talking about because of the joking, no.
That's right, Pastor.
Siongelee kwa sababu ya mitani, hapana.
The Spirit of the Lord is in me.
Roho Mtakatifu yumo ndani
Yes, sir.
I know what I'm saying.
mwangu. Najua ninachokiongolea.
That's right.
Hallelujah Bwana.
Amen.
Kanisa limezarauliwa.
A church is being dishonored.
Unakuta dada
A sister is on the altar with high
iko kwenye madhabahu. Nini? Na
Tokoko.
heels.
high heel.
High heels.
Tokoko.
Kisha maikalio yote iko hivi kama vile.
And the
That's what we are seeing in the churches.
That's right, Pastor.
amen.
Foolishness.
Yeah.
Foolishness.
Jamani tunasikilizana?
Amen.
Hallelujah Bwana. Mahubiri kama haya watu hawayapendi.
That's right.
Teachings, people don't like these teachings.
Ni kweli.
Maana wanakuambia that's too much.
Because they say, oh, umezidi, umezidi.
Hallelujah Bwana. Mnatufanya sisi tuwe wazee.
You're making us become old people.
Of course.
Yes.
Neno limekuja kutufanya wazee.
The word is coming to make us be old.
Wewe usome wa Efeso 4.
Go and read in the book of Ephesians chapter 4.
Ili kanisa liwe nini? Maturity.
That's why.
Uzee.
So kanisa liwe na akili, mature, who will sit among with beside God.
Hallelujah Bwana. Wanani wanakaa pembeni ya Mwenyezi Mungu? Wale 24 mwawaita wanani?
The 24
Wazee.
Ni wa vijana.
elders in heaven, were they youth?
Hallelujah Bwana.
No.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah Bwana.
Amen.
Kanisa liwe na nini? Maturity.
Kanisa liwe na akili, likue.
Liwe na akili. Dada wa mkanisa aonekane ana akili.
A sister in church should be seen as wise, dressing well.
Anavaa vizuri. Hallelujah Bwana. Usina mama shenete mangringri mashenete hapa.
Don't be rings, jewelries, and apostle with
Apostle na mashenete mshingo. You are foolish.
Huruma sana.
Hallelujah Bwana.
bracelets, with chains.
Mkate hapa mwatumie. You are foolish.
You are a fool.
Mangringri.
Rings,
Masuruali za majinsi. Ingine inatobolewa hapa.
jeans, chains.
Inatobolewa hapa kote.
They're ripped. It's ripped.
Na kaa chini nyuma nini yote.
They're sitting down. The knees is showing.
Ndugu wangu tusomee pale.
Amen.
Soma pale ndugu.
Tunasoma 7.
Saba ya. Wito.
Maana Mungu hakutuitia uchafu, bali tuwe katika utakaso.
Mungu akutuitia uchafu. Tuko katika nini? That's the calling.
Utakaso.
Ndio wito.
Hapana hii siri ya mpinga Kristo ambayo imekuja imeingia.
Not the secret of Antichrist that has come and entered.
Unakuta mtu anaitwa nabii.
If somebody's being called a prophet, has been pierced.
Ametobolewa hapa. Ametobolewa huko.
Is being pierced on the ears and nose, and fake hair, like
Na manywele kama vile Bob Marley.
Huruma sana.
fake hair.
You see?
Amen.
Anaitwa naye na nabii.
Is also called a prophet.
Prophetess, nabii wa mwanamke, maerene huku hivi.
Prophetess with earrings, earrings all the way down, and they're on Facebook.
Maerene huku hivi. Na yuko ku Facebook. Anafanya video naye.
They're also on live. They're doing live and everything with tight clothes.
Na manguo za kubana, ni nabii huyu. We see that. Now ask yourself,
Tunayaona.
That's right, Pastor.
Jiulize,
what is in her?
Yes.
kitu gani kilichomo ndani mwake?
Wito wa Mungu ni nini pale ndugu?
What is the calling of God?
Please read it.
Tunasoma 7.
7. That's the calling of God.
Wathesalonike. Maana Mungu hakutuitia uchafu.
Mungu akutuitia nini?
God did not call us to be
Uchafu.
Hallelujah Bwana. Nywele bandia ni nini?
impure. What is fake hair? It's impure.
Ama kuna wengine ambao mnaficha nywele bandia hapa.
Or is somebody that's hiding fake hair?
Mameshe ni nini?
What is braids?
Mapambo ni nini?
Ni uchafu.
What is makeup?
Oh, of course ni uchafu.
Yes.
Of course it's dirtiness and pure.
Uende ulale na ujifunike utakuta kuko nini?
Uchafu.
Whenever you sleep with makeup on, it's dirtiness.
Uchafu kabisa.
It's dirt, yes.
Hii ndio wapendi.
Uchafu kabisa.
This is what they don't like.
Hallelujah Bwana. Kwaya ziko fake.
Fake choirs.
That's right.
Manywele za uchafu.
Dirty hair.
Manguo za kubana.
Tight clothes.
Mamiziki, michezo mkanisa
Jokes in the churches.
za uchafu.
Dirty dances in the church.
Because there is a secret
Amen.
Kwa sababu kuna siri
of lawlessness.
ya kuasi.
Siri ya uasi.
The secrets of lawless rebellion.
Ataita lolote lile ambalo ni la utakatifu,
They will call everything that is holy of holy.
ataita ni mbaya.
They will say it's bad.
Kitu kibaya kwake kitakuwa ni kizuri,
Whatever is bad to them will become good.
na kitu kizuri kitakuwa ni kibaya.
And what is good will be bad.
Hallelujah Bwana.
Amen.
Kuko dada mwingine akasema nipe macho nione.
There's a sister says, give me eyes to see.
Macho.
Macho eh.
Eh? Ombe Mungu awapatie macho.
Pray to God to give you eyes.
How can I be a pastor?
Unaweza kuwaje mchungaji and sing a choir wearing
Na nione kwaya inavaa mavazi ya ajabu ajabu,
Huruma.
shameful clothes, shameful dances on the altar.
madensi za ajabu ajabu. Kweli hapo kuna vipodozi ambavyo Esther alikuwa anapodolewa hapo.
Is there adornments there
No, no, no.
Huyu Esther ataingia kwenye nyumba ya mfalme. Can she go to see the king?
No.
from the royal residence? Can she go see the king like that?
Is she going to have the crown?
Anaweza atapata ile taji,
Because the crown cost.
kwa sababu ina gharama.
Yes.
There is a cost for the crown.
Kuna gharama ya wewe kuvikwa ile taji.
You got to deny yourself.
Inabidi ujikane, inabidi
You got to isolate yourself.
Yes.
ujitenge.
Esther was isolated.
Yeah.
Esther alitengwa,
She was in a place where she was giving, they were taking care of her.
alikuwa kwenye sehemu kwenye alihudumiwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Esther alifanya nini? Alitengwa.
Esther was separated.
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 She was being given all the beauties.
So she can meet the king.
Alihudumiwa ili akutane na mfalme.
Get ready, get ready. You need to get ready.
Jiandae. Inabidi ujiandae.
You want to meet Jesus? We got to get ready.
Unataka kukutana na Yesu?
That's right.
Inabidi tujiandae.
Bwana Yesu asifiwe.
Man.
We need to get ready.
Inabidi tujiandae.
That's right.
Those are fake churches there.
Makanisa
Especially African churches.
zaidi sana makanisa za Baafrika.
There's now this spirit. I don't know what kind of spirit we can call.
Kuna roho mwingine, sijui kama tumuite roho gani.
Huh? Miungu. Call it what it is.
Gods, idols.
Miungu.
Gods, plural.
Ni miungu.
It's God's, plural.
Roho Mtakatifu ndani mwako ndugu.
The Holy Spirit inside you.
Mungu ametuitia nini ndugu?
What did God call us for?
Mungu ametuitia nini? Sawa.
Maana Mungu hakutuitia uchafu, bali tuwe katika utakaso.
Mungu. Nani nasema nini?
8 tunasoma. Basi yeye anayekataa akatai mwanadamu, bali Mungu.
Basi. Yeye anayekataa. Akatai mwanadamu, anakataa nani? Haleluya Bwana. Haleluya Bwana.
Amen.
Anayekataa Paulo anakataa nani?
Whoever rejects power is rejecting God himself.
Haleluya Bwana. Oh Bwana. Maombi yangu ni kwamba Mungu atujaze na nguvu.
My prayer is that for God to give us strength, to fill us with strength, to fill
Bwana Yesu asifiwe. Mungu atujaze na nguvu.
Amen.
us with strength, so that we can
Tutangaze hii injili hii kama jinsi ilivyoandikwa,
Amen.
spread the gospel according to how it's written,
pasipo kutingizishwa.
That's right.
without being shaken.
Haleluya Bwana. Uwe nabii, uwe na karama yoyote ile, ni lazima.
Either you are a prophet, either you have any gift, you must.
Ndugu, Biblia inasema nini pale? Yeye anayetukataa, basi yeye anayekataa akatai mwanadamu, bali nani?
Basi yeye anayekataa akatai mwanadamu, bali Mungu.
Bali Mungu.
Mungu anayewapa ninyi Roho wake Mtakatifu.
Anayewapa nini? Anawapatia nini?
Roho Mtakatifu.
Roho wa Ibilisi.
The one that gives you his Holy Spirit.
Mtakatifu.
Haleluya Bwana.
Is it the spirit of the devil? No, it's the Holy
Haleluya Bwana.
Right.
Spirit.
Anayefeki kuongea kwa lugha anakataa Mwenyezi Mungu.
One who fakes speaking in tongues
That's right.
Now you can fake wherever you want.
has rejected God. Unaweza ukadanganyisha unavyotaka.
That's right.
Sema ma Chinese, sema sijue nini.
Speak Chinese, anything.
But you are faking.
Ila unadanganya.
That's right.
Roho Mtakatifu ndiye anayetoa lugha.
The Holy Spirit is the one who
Yes, sir.
It's not you faking.
brings the language.
That's right.
Sio wewe pekee
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
unaleta lugha.
Na kama una karama ya unabii, mimi nina karama ya uchungaji.
If you have the gift of the prophet, I have the
Yes, sir.
Na niko ninakwambia kama vile
gift of pastor. And I'm telling you,
Mchungaji.
anayetenda kama vile mchungaji.
like one who is working like a shepherd, a pastor,
That's right. That's right. Go ahead, Pastor.
Unakataa haya, unakataa maneno ya Mwenyezi Mungu.
you reject this, you
That's right.
Haleluya Bwana.
Basi yeye
reject the word of God.
Haleluya Yesu.
anayekataa akatai mwanadamu, bali Mungu.
Anayekataa akatai mwanadamu, hana roho ya Bwana. Anakataa nani?
Mungu.
Rejected God.
Roho Mtakatifu anasema hivi.
The Holy Spirit is saying this.
Walioongea lugha waliongea na msukumo wa Roho Mtakatifu.
One who spoke in tongues spoke by the power of the
Mtakatifu.
Haleluya Bwana.
Holy Spirit.
Amen.
Haleluya Bwana.
Amen.
Amen.
Wanao karama ya Roho hapa.
One who has the gift of the Holy Spirit
Haleluya Bwana. Wanajua
Yes, sir.
knows that whenever he comes, it's
anapokuja ni lazima msukumo wa nini?
Wa Roho.
Wa
by the power of the
That's
Roho Mtakatifu.
Holy Spirit.
right.
Ndio sasa unaanza kutoa hiyo lugha.
Amen, sir.
That's when the tongues start coming out.
Haiko kufeki.
It's
Hallelujah.
Haleluya Bwana.
not faking it.
Amen.
Amen.
Haiko kufeki.
It's not faking.
Utakatifu ndani ya kanisa.
Holiness in the church.
Wadada wavae vizuri.
Sisters shall dress well.
Kanisa lijiheshimie.
Amen.
Church shall respect itself.
Haleluya Bwana.
Amen.
Neno liongoze kanisa.
The word shall lead the church.
Yes, sir.
Kila kitu ambacho tunachoangalia kije katika maandiko.
Everything that we're seeing shall come from the
That's right.
Mavazi yetu iwe ni kulingana na maandiko.
scriptures. Our clothes shall be according to
Amen, sir.
Haleluya Bwana.
the scriptures.
Amen, sir.
Ndugu yangu, najisikia tusome ile andiko la Kutoka 31.
Exodus chapter 31.
Kutoka 31 ndugu. Ninajisikia ile andiko tuweze kulisoma. Haleluya Bwana. Tuweze kusoma ile andiko.
Toka 31.
Mstari wa kwanza. Exodus 31 verse 1.
Bwana akanena na Musa na kumwambia, angalia, nimemwita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri, mwana wa Huri
Bwana akanena na Musa na kumwambia, nimemwita. Haleluya Bwana. Haleluya Bwana. Mwana wa Huri afanye nini? Endelea ndugu.
wa kabila la Yuda, nami nimemjaza roho ya Mungu, roho ya Mungu
Nimemjaza nini? Roho wa Mungu, Roho wa Mwana.
Seal them with the Spirit of God.
katika
Katika nini? Haleluya.
hekima na maarifa
Hekima na nini ndugu? Haleluya Bwana.
na ujuzi.
Hapo hapo ndugu. Haleluya Bwana. Mtumishi anayeitwa ni lazima awe na nini?
Servant, a servant of God who is called shall have wisdom And understanding and
Na hekima na ujuzi na maarifa.
Mm.
knowledge.
Mungu ameweka hayo yote ndani ya kanisa.
God has put it all that in the
Amen.
Uende usome kunyumba.
church.
Mm.
Go read it at home.
Kuna hekima ambayo alipewa ya kufanya kazi hapa.
There's a wisdom that he was given to do work.
Yes, sir.
Go read it at home.
When there's soma nyumbani.
Watu wa Mungu walikuwa wanapewa hata maarifa ya kushona manguo,
People were God were even given the knowledge to sew
That's right.
hata ya kufanya mavideo.
clothes, to make
Yes.
Haleluya Bwana.
clothes.
Jamani, tunasikilizana?
Amen.
Amen.
Jaribu, hata kama ni kushona nguo, wewe jaribu tu, kila kitu kinawezekana
Mm.
Even sewing clothes, try it.
Amen.
Everything's possible
kwa utukufu wa Mwenyezi Mungu.
That's right.
for the glory of God. Yes.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Man, son.
Mungu atakujaza na maarifa.
God will fill you with knowledge.
That's right.
Haleluya Bwana. Nilimjaza Daudi
Mm.
Fill David with
na maarifa ya kupiga ngoma,
That's right.
playing the drum and
kupiga gita.
That's right.
the guitar.
Nimemjaza Neema maarifa ya kutranslate.
I feel that Nehema, the
That's right.
Kila kitu
knowledge of translating
Amen.
Mungu anaweka kila kitu ndani ya kanisa
everything. Everything God has put them inside the
Amen, son.
kwa utukufu wake.
church for his glory.
Amen.
Haleluya Bwana.
Glory to God.
Nimemjaza na hekima
I filled them with wisdom
Mm.
ya kuvaa manguo,
Amen.
of wearing clothes, of going to markets, looking at
ya kwenda kusoko kuangalia nguo gani ambayo itamfurahisha Mwenyezi Mungu.
That's right.
which clothes will please the Lord.
Haleluya Bwana.
Mm.
Amen.
Nimempa hekima hata kama anaingia mu closet anajua aina gani ya
I've given them wisdom. And if they go to the closet, they know which kind of
Yanguo.
nguo
clothing
Yes.
nitakayovaa.
I have to wear.
Yes.
Haleluya Bwana.
Amen.
Bwana ameweka hiyo yote ndani ya kanisa.
That I must wear. All the stuff God has put it
That's right.
Nimempa mchungaji
inside the church.
Mm.
I've given the pastor knowledge,
maarifa na hekima ya
Mm.
wisdom of seeing
kuangalia watu wanavaa nini kwenye vichwa.
Yes.
what people are wearing on their head.
Hakuna nywele feki.
There's no fake hair.
Yes.
Hakuna manguo ya kubana.
There's no tight clothes.
That's right.
Utakatifu.
There's holiness.
Mm-hmm.
Nimempa maarifa ya kujua ni roho gani anayeongelea dada.
I've given them knowledge of knowing which spirit is
That's right.
Nimewapa maarifa.
speaking to the sister. I've given them knowledge of knowing
Haleluya Bwana. Ya kujua wanani wanaoongea lugha feki.
That's right.
which ones are speaking true tongues.
Hiyo yote Mungu ameweka nini ndani ya kanisa
All the stuff God has put inside the church
That's right.
ili kanisa lifanye nini?
so that the church can be
Liandaliwe,
Yes, sir.
prepared.
liandaliwe.
So the church can be prepared.
Kanisa ni takatifu.
The church is holy.
Bwana ametuita tu watakatifu.
Yes.
God has called us to be holy so that we can look like the Word.
Tufanane na nini? Na neno. Haleluya Bwana. Waabudiwa wa ukweli wataniabudu katika roho,
True worshipers will worship Him, God, in
Na kweli.
katika kweli.
spirit and truth.
Mm.
Na hao ndio ambao Bwana anafanya nini?
And those are the ones
Anawapenda.
Anawatafuta,
Yes, sir.
that He is looking for.
anawatafuta.
Those are the ones that He's looking for.
Sisi ni barua
We are a letter
Mm.
zinazosomwa.
Mm.
that is being read.
Haleluya Bwana. Nguo ninayoivaa
Mm-hmm.
A clothes I'm wearing is
ni kulingana na nini? Na maandiko.
Na neno. Yes, sir.
according to the word of God.
Ninavyoongea
Yes.
The way I talk
ni kulingana na nini?
Na neno.
is according to the word of
Maandiko.
Amen.
God.
Ninavyodili na adui
Mm.
The way I deal shughulikiana na
ni kulingana na nini?
Na neno.
maadui is according to the word of God.
Na maandiko. Ninavyoongea na wazazi wangu
The way I talk to my parents
Mm.
ni kulingana na nini?
is
Na neno la Bwana.
Na maandiko.
according to the work of God.
Yes, sir.
Kristo aonekane wapi sasa?
Christ shall be seen inside
Ndani ye.
Nani mwangu?
you.
Yes, sir.
Nani mwangu?
Mm.
Shall be seen inside me.
Haleluya Bwana.
Amen.
Kama jinsi Esther
Mm.
Like how Esther was
alipewa vipodozi
Mm.
given beauty so she
aweze kuonekana mzuri,
Mm.
can
kanisa nalo limepewa nini?
sing good.
Vipodozi,
That's right.
The church is also being
utakatifu,
Yes, sir.
given adornment,
neno la Mwenyezi Mungu aweze
Yes, sir.
the word of God,
kujiletea
Amen.
so it can bring it to the
kanisa takatifu
Amen.
holy church.
lisilo na dosari.
It should
That's right.
Haleluya Bwana, ambalo lina dosari.
not be with spots. The spots.
Mm.
Kanisa takatifu,
A holy church,
Amen.
kanisa la Mwenyezi Mungu,
the church of
Amen.
watu wanaoheshimu,
God. People respect.
Amen.
watu wanaoheshimu Mwenyezi Mungu,
People who
Amen.
watu wanaotamani kwenda mbinguni, wavalishe nini?
respect God. People who want to go to heaven shall be
Wavalishe taji,
Yes, sir.
crowned.
wavalishe taji.
Yes, sir.
Shall be crowned.
Nia yako
Mm.
Your goal is to see God.
ni kumuona nani? Kumuona Mwenyezi Mungu.
That's right. That's right.
Haleluya Bwana. Napenda sana neno la Mwenyezi Mungu.
Yes.
I love the word of God.
Napenda sana neno la Mwenyezi Mungu.
I love the word of God.
Lakini sasa ibilisi amekuja.
But the devil has also come.
The secret of lawlessness imeingia ndani ya makanisa.
Syria, Uasi, has
Haleluya Bwana.
Mm.
Watu hawaheshimu tena.
entered inside churches. People don't respect anymore.
Watu wamekuwa kama vile wazazi.
People have become like mad people, crazy people, mindless.
Madness. Madness.
Amen.
Namna gani?
Ukicha, how?
Kwaya iwe inaimba.
The choir is singing.
Hiki kyote kiko wazi hiki.
The whole back is open.
Eh? Hiyo yote iko kuanzia hapa. Kiko wazi.
From here, it's open.
Na wachungaji wako wapi?
And the pastors
Wako nyuma wanaangalia.
are in the back watching.
How? How is that? Are we
Iko
Huruma sana.
crazy?
aje hiyo?
Huruma sana.
Tunakosa akili au je?
We still young.
Mm.
Bado tu wachanga.
Sina hivyo ndugu?
Yes.
Amen.
Hapo kusema kwamba nyinyi mmeshavunja mifupa.
Mifupa.
No, hatujavunja mifupa.
You have broken the bones.
Bwana Yesu asifiwe.
We haven't.
Yes.
Bali tunatangaza utakatifu.
We are announcing holiness.
Yes.
Siri ya mpinga Kristo.
The secret of
Yes.
Ndugu, endelea kwenye siri ya mpinga Kristo.
rebellion person.
Mm.
Watesalonika 2:7.
Mm.
Watesalonika 2:7, Watesalonika wa pili 2:7. Thessalonians.
Yes.
Siri ya nani?
2:7. Mm. Tunasoma maana ile siri ya kuasi hivi sasa inafanya kazi.
Ile siri ya kuasi hivi sasa inafanya nini?
Inafanya kazi ya
Ni siri ya nini?
It's the secret of
kuasi.
That's what is working.
lawless rebellion.
Mm.
Rebellion.
Kutoa watawa fake.
That's right.
Fake monks.
Hii kamera iko juu, iko kwangu ndugu.
Yeah.
Is that camera pointing at me?
Eh? Watawa nini?
Fake monks.
Fake.
Siri ya nini?
Ya kuasi.
Sio mko mnaona kwenye TikTok.
The secrets of rebellion.
That's why.
Ni mtawa iko sasa ku TikTok.
That's who you are seeing on TikTok. It's a monk, but they're on TikTok.
Nini nani alikutawishi?
Who put you in bed?
Nani alikutawishi?
Who put you in bed?
Alikuwa nabii.
They were prophets.
Anatabiri.
They used to prophesy.
Sasa hivi ni mama pambo.
Now it's adornment.
What was in you?
Nani alikuwa ndani mwako?
Huyu alikuwa ni nani huyu?
Who was it?
Jamani tunasikilizana?
Man.
Ni kanisa, lakini unaona na mchungaji anakula kondoo.
Amen. It's a church, but you're seeing, and the pastor is also eating the pastor's wife is also bleaching.
Mke wa mchungaji ananawia. Tuliona pastor alikuwa mweusi jana.
We last year they used to be dark skinned, but they've become
Lakini hivi amekuwa sasa mzungu.
Ruma sana.
white.
What happened?
Kilichotokea ni kipi?
Ni siri ya nini ndugu?
Ya kuasi.
The secrets of
Siri ya nini?
Ya kuasi.
rebellion.
Hii siri sikuwa ndani ya moyo wako.
That's right.
These secrets.
Tulimuona dada alikuwa anatabiri.
We saw a sister. She used to prophesy.
Alikuwa mhudumu ndani ya kanisa.
She used to do a service of the service.
Ila amekuwa matusi.
Now it has become slander.
Hatumuelewi tena.
We don't understand them
Siri ya kuasi.
Enyi Wagalatia, nani amewaroga?
anymore. Galatians,
Ni siri ya nini ndugu?
Ya kuasi.
who has bewitched you?
Neno litasimama. Neno litasimama. Ya ulimwengu yatapita, bali neno litasimama.
Neno litasimama.
Neno la Yesu we.
Neno litasimama.
Neno la Baba.
Ya ulimwengu yatapita, bali neno litasimama.
Oh, oh. Ninatangaza neno litasimama. Neno litasimama. Ya ulimwengu yatapita, bali neno litasimama.
Neno litasimama.
Neno la Yesu wangu.
Neno litasimama.
Neno la Baba.
Ya ulimwengu.
Oh, oh, oh.
Neno.
Yende mbele injili ye.
Oh, yende mbele,
Yende mbele injili ya Yesu.
yende mbele, tunawambia yende mbele, mana tunawambia yende mbele.
Ndo maana tunawaambia yende mbele. Ndo maana tunawaambia yende mbele. Utajombea hiyo siri ya uasi isikuvae, isikuingie, bali uweze kupenda utakatifu na kumshikilia Mwenyezi Mungu. Usiwe tu mtakatifu hapa kanisani, bali uwe mtakatifu hapa kanisani, nyumbani, kazini, chumba chako, kila fasi. Mwenyewe uwezi ukaweza, lakini tutaweza yote, maana Kristo ndiye anayetupatia nguvu.
That's right.
Hebu tuombe. Mwenyezi Mungu Baba, kama gisi neno lako lilivyosema, e Bwana, kwamba siri ya mpinga Kristo tayari inatenda kazi. Ninachoomba Bwana ni kwamba hiyo siri isituguse Bwana, isituguse Yesu. Baba wangu na Mwokozi wangu, utusaidie tusianguke. Utusaidie tusiende kinyume na neno lako. Tusijaribiwe na makanisa, e Bwana. Tusishitiwe, makarama itutishe. Oh Bwana, utusaidie tuweze kukaa katika neno lako, na karama ulizotupatia ziweze kutenda kwa ajili ya utukufu wako Bwana. Endelea kujaza karama zingine na ibilisi asiziguse katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Utupatie macho e Bwana, karama za kutabiri, za